Mbunge wa Ndia George Kariuki naye ameashiria nia yake ya kuwania nafasi ya naibu rais wake William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Akizungumza katika makazi yake ya Kasharu Ndia, kaunti ya Kirinyaga, Kariuki alisema iwapo eneo la Mlima Kenya litagawanywa kuwa Mlima Kenya Magharibi na Mashariki, basi nafasi ya mgombea mwenza inapaswa kupewa kaunti ya Kirinyaga ambayo iko katikati ya maeneo hayo mawili. Mbunge huyo amesema atafanya mashauriano na viongozi pamoja na wakazi wa Mlima Kenya kwa muda wa siku 90 kabla ya kutangaza rasmi msimamo wake. Kariuki pia alisema huwa hujipanga mapema kuelekea uchaguzi mkuu, akitoa mfano wa jinsi alivyomwomba Rais William Ruto nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya barabara na baadaye akateulika kushikilia wadhifa huo baada ya uchaguzi.
Kinya ndũmĩrĩri na
Abarikiwe sana. Abariki.
Kĩbingoti kũrĩa gwĩtagwo ĩtie mwena ũyũ ũngĩ wa gũkũ gwitũ.
Tugatahithia na makari ma ng'ombe. Githĩ tiguo ayuthi?
Ile kiti hatutaitisha, ile kiti hatuna, hatuangalii kwa sasa, ni kiti ya president, na hiyo ndio hatuitishi, na hatuitishi ya MCA, eh? Hatuitishi ya MCA, lakini ile kiti yote iko katikati ya president na MP. Hakuna kiti hapo hatutaitisha, hatuwezi itisha. Hawa watu wanaongea juu ya East na West, Mount Kenya East na West, ati hawataki kiti iende East na hawataki iende West. Sasa sisi hapa Kirinyaga, sisi ndio katikati, sisi ndio we are the heart of this region, na kama sisi ndio heart of this region, ikija hapa hiyo wanapigania wale wako East watatosheka, watu wa Embu watatosheka.
Baadhi ya wafuasi wa chama cha UDA katika eneo la Magharibi wamelalamikia siasa za matusi.